Luntukulu Friends, tafadhali tuchukue stage. Luntukulu tafadhali.
Tuliandaa hizi kwaya kwa sababu ya kuashiria Pasaka, na vile mnajua tulikuwa tuzifanye hiyo weekend iliyopita, lakini tukawa na shughuli zingine. Kwa hivyo leo watu wameungana hapa kukuza tu imani zao, na pia unajua tuna promote talent. Siku zilizopita hapa nyuma tumefanya michezo ya mpira na mambo mbalimbali. Kwa hivyo leo ni wakati wa kukuza talanta ya uimbaji, na kaunti yetu ya Vihiga tuliamua kwamba tutakusanyika Vokoli pamoja. Hii tu ni kuashiria amani ndani ya kaunti yetu na mshikamano wa watu ambao wanapenda Mungu.
Tumeweza kufika mahala hapa kwa sababu ya competitions hizi, na ninajua ya kwamba ingawaje sisi tuko that aged, tunaweza kuimba. Unajua talanta ni kucheza na sauti yako na mdomo wako na ukajisikia kwamba una talent ndani yako. Kwa hivyo nimefurahishwa na competition hii na I'm praying that next year pia tukuwe na hii competition, tukaweze kumtukuza Mungu na tukaweze kuimba na tukaweze kujisikia kwamba tunaweza kuonyesha talanta yetu kama wazee.
Ningependa kusema ya kwamba Mheshimiwa Sisco ameweza kufanya jambo ambalo ni la manufaa sana haswa kwa watu wetu wa Vihiga. Tumeona wamama, wazee, vijana wamejumuika hapa siku ya leo kwa sababu ya hii tamasha. Vile mnavyojua, mwezi wa 4 huwa tunasherehekea Pasaka, na hii tamasha tungeifanya katika msimu ule tulikuwa na msimu wa Pasaka, lakini kwa sababu ya aina moja au nyingine hatukuweza. Kwa hivyo tulionelea ya kwamba lazima iendelee na tukaweze kuhakikisha ya kwamba watu wetu kutoka Vihiga wote wamekuja na wamejumuika hapa, na nimefurahishwa sana kwa sababu nimeona kutoka Luanda hadi Hamisi wote wako hapa. Kwa hivyo ningehimiza tu Mheshimiwa Sisco aendelee Na sisi kama viongozi tutashikana mikono ili tukaweze kutembea kwa pamoja, tukaweze kukuza vipawa ambazo watu wetu wako nazo. Wamama wanaweza imba, vijana wanaweza imba, na tunataka hizi vipawa zote zikaweze kunakiliwa ili watu wetu wakaweze kujifaidisha nazo. Na mimi kama MCA ambaye niko katika Vihiga County Assembly, ningesema ya kwamba hili ni jambo ambalo nikitoka hapa tukienda kwa assembly tutaweza kuongelea jinsi ambavyo vijana wanatengewa pesa ya ku nurture talents za vijana. Ningependa pia hizi kwaya tukaweze kupata mgao kiasi ambao utawezesha watu wetu ili wakaweze kujiendeleza mbele na uimbaji.
Watu wa Vihiga walikuwa na talent za kuimba. Ukikumbuka akina George Nzenze, akina hao wote, akina Mukabi, akina Mware, wote waliimba. Kwa hivyo hii wakati tunataka tujaribu to set up center ya uimbaji kwa siku za usoni. Kwa hivyo tuna imani kwamba tutaweza kufaulisha kitengo ya uimbaji iwe ni profession katika kaunti yetu ya Vihiga.
Kwa majina najulikana kama Victor Kisai kutoka Joyful Gospel Singers Iriva ADC kule Boyani. Nimefurahishwa na mashindano ya siku ya leo na huu mwanzo ambao umeanzishwa na mheshimiwa wetu Senator, naomba uendelee ili vipawa vya uimbaji viweze kukuzwa kuanzia kwa wamama, kwa vijana, hata kwa watoto. Kwa hivyo ni furaha siku ya leo, makanisa mbalimbali yamejitokeza. Tunaomba pia vijana pia wale wangali wachanga wanakuwa waweze kuhusishwa pia kwa hizi tamasha so that tukuwe na hiyo balance. Kwa hivyo nasema asanti, na isiwe tu ni leo peke yake. Katika kaunti ya Vihiga yote kuwe na mashindano kama haya, kama leo imefanyika Vokoli, siku nyingine ifanyike kule Boyani, siku nyingine ifanyike kule Hamisi, so that at least kaunti mzima iwe represented. Kwa hivyo nasema asanti na nashukuru.
Katika mashindano haya, hii ni kuonyesha tu kwamba umoja wa watu wa Vihiga umekusanyika hapa, kuonyesha kwamba kaunti hii ina mwenzi Mungu na imeshikana kwa umoja.